Hii ni Social Buzz na mimi ni John Jackson msanuaji. Hatimaye kama alivyoahidi kuwa this time amedhamiria kwa dhati kabisa kwa albamu yake ya Kiteolojia. Fid Q siku ya leo ametoa album cover photo yake na kusema kwamba album iko tayari na mashabiki wake wakae mkao wa kula kuhakikisha kwamba wanaweza kuipata albamu hiyo na kuweza kusikiliza ujazo ambao unapatikana mule ndani. Lakini kikubwa ni ile cover ya album yake ambayo kila mtu ameshangaa kuiona kwa sababu art ambayo imetumika kwenye hiyo cover ni kubwa sana, na kwenye hiyo cover kunaonekana kuna vitabu ambavyo vingine vimesimama kwenye kidaraja na kuna vitabu vingine ambavyo vinaonekana kama vinadondoka kwenye daraja, na Fid Q amesimama kwenye kidaraja fulani ambacho kinaonekana kama muda si mrefu kinaweza kikaanguka. Sasa hiyo imefanya watu kujiuliza maswali, nini maana ya album cover ya mshikaji wetu Fid Q ya Kiteolojia?
Ile maanake niko katika mtaa kama ule umechoka kama vile, alafu najaribu kuwauzia vitabu. Unahisi kuna mnunuaji pale? Aha, basi hiyo ndio kitaolojia. Kama atakuwepo ni wachache sana, yes. Kwa hiyo najaribu basically ni kama najaribu kumwaga elimu katika mitaa ya design hizo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni elimu maalum kwa ajili ya watu waliokopa mwande.
Miongoni mwa albamu ambayo inafanya poa kwa sasa ni ile ya Queen kutoka kwa Nicki Minaj ambayo imeachia juma lililopita na kufanikiwa kutengeneza rekodi kwa kuwa album ya female rapper kufanikiwa kushika namba 1 katika nchi zaidi ya 82 ndani ya masaa 24 kwenye mtandao wa iTunes. Sasa ukiachana na hiyo, Nicki Minaj amekuwa akifanya media tour kwa ajili ya kuitangaza albamu yake zaidi ya Queen, na moja kati ya maswali ambayo yanaulizwa sana ni kuhusiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Safaree, kwamba ilikuwaje wakapigana chini. Nicki Minaj alisema kwamba yeye amepigana chini na Safaree kwa sababu Safaree alikuwa ni kama kibenteni, yani anamsubiri Nicki apate mkwanja then ampe yeye aweze kufanyia mbishe zake. So ni kitu ambacho kilimfanya Nicki akaona no man, siwezi kuendelea kukaa na huyu mchizi, inabidi nimpige chini. Sasa ukiachana na hilo, pia moja kati ya swala jingine ambalo Nicki amekuwa akiulizwa ni kuhusiana na kujihusisha na beef na wasanii wenzake ikiwemo Cardi B pamoja na Remy Ma. Nicki amekanusha kujihusisha na beef na kusema kwamba ni baadhi tu ya watu ambao ndio wanaamua kujitengenezea story ili tu waweze kupata marriage na vitu kama hivyo.
Feelings about, because you did get engaged in a rap beef with Remy, like she made a record.
I didn't engage in a rap beef. I didn't engage.
No, but
Wait, hold on. Oh, you the queen of this here? One platinum plaque album flop, bitch, where? Oh. Now sit your dumb ass down.
Asante kwa kuitazama Social Buzz. Mimi naitwa John Jackson msanuaji. Usisahau kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Endelea kukaa karibu na your number one lifestyle TV, Clouds TV baby.